Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie pepon na akhera pia, wangie pepon. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa Straight Path TV, channel yetu ya Dawah Online Dawah, karibuni kwenye shughuli yetu ya leo ama katika harakati zetu kwenye kipindi chenu cha Dawah Mitaani. Lakini leo ikiwa ni tofauti kidogo kwa kuwa tuko katika matembezi ya kuwatembelea ndugu zetu waliosilimu. Leo tuko kwa kina Abubakari. Unaitwa Abubakari nani?
Wabogo.
Abubakar Wambogo. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kure bin Kaguo. Ungana nasi tuweze kujienjoy kidogo katika mazungumzo ya hapa na pale au machache yanayohusiana na dawa, kusilimu na challenges za watu wenye kusilimu. Labda kabla sijaendelea hapa, nimeandamana na grupu kama ulivyoona huko barabarani. Tumekuja tukiulizia, ni mara ya kwanza kufika hapa, lakini tumefika na tumewakuta vijana alhamdulillah. Pia tulikuwa tumeandamana na wengine ambao walitangulia na vijana kutoka Tambaya. Wote mtaweza kuwaona na kuwasikia inshallah. Kwanza nimpe imamu wetu. Imamu leo pia yuko kwenye matembezi kupata, inasemekana ni kupasha pasha misuli. Wengine walianza gym juzi, lakini inasemekana hiyo gym haisaidii, lakini matembezi yatasaidia inshallah.
Alhamdulillah. أحبابنا وزملائنا الكرام، أحييكم بتحية المباركة، تحية من عند الله وهي تحية الإسلام وتحية أهل الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu watazamaji, kwanza kabisa tuna rudisha shukurani kwenu kwa sababu ya kuendelea kuwa pamoja na sisi, kutuangalia, kuona ni vipi ambavyo kwamba tunasonga kutokana na kazi hii ambayo ni kazi ya Allah. Ama kwa hakika, kwa majina ni mimi ndugu yenu Imam Said bin Juma wa msikiti wa Maganjo hapa Mukurweini. Alhamdulillah, leo tumeweza kupiga gumosi gupili kuhakikisha ya kwamba tunatembea tuone sehemu ambazo kwamba vijana wetu hawa wa kusilimu ambazo kwamba wanaishi ndani yake, tuone mazingara yao, wanakaa katika mazingara gani, tuone katika muamala wao pengine na vijana wengine na majirani na wazazi, tuone ya kwamba katika muamala wao wanaendelea katika muamala gani. Na kazi hii alhamdulillah tumejaribu kuifanya, ikiwa leo ndio tumefika kwa kijana anaitwa Abubakari hapa. Insha Allah bado tunaendelea, wako wengine Bado tutaendelea kuweza kuwafikia mmoja baada ya mwingine na kuweza kusikia kilio chao ni nini na furaha yao ni nini. Kwa hivyo ndugu watazamaji, alhamdulillah, tukiwa katika kituo chetu hiki, mashekhe ukiwaona hivi mashallah wameng'ara, unaweza sema labda umewaona wakitembea kule mitaa ya Nairobi ama Mombasa, lakini alhamdulillah wako vijijini. Ukiangalia nyuma hivi labda utakuta ni zizi la ng'ombe. Yote haya tunayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hapa duniani ni mahali ambapo kwamba tunapita. Kwa hivyo tukiwa katika mapito lazima tuchunge na tuangalie ni lipi ambalo kwamba ni la muhimu. Insha Allah, mbele yangu namuona shekhe wetu ambaye kwamba ametuzidi kiumri, Mwenyezi Mungu amempa rangi ya nywele yenye hikma. Insha Allah tunaomba na yeye pia tumpe kipaza sauti, pengine aweze kuona ni vipi ambavyo kwamba ataweza kutupa nasaha na yeye, maana nasaha yake ni muhimu. Alhamdulillah, Sheikh Yusuf Muhammad ndiye ambaye kwamba yuko mkono wangu wa kulia, alhamdulillah, kijana ambaye kwamba amevaa nguo yake nyekundu hapa, ndiye ambaye kwamba alhamdulillah kwa leo tuko kwake, amewaalika marafiki zake, majirani zake hapa kwa sababu ya shughuli ambayo kwamba ako nayo. Alhamdulillah, atatuambia baadaye, lakini kwa sasa sina mengi. Ni mimi ndugu yenu Saidi bin Juma. Alhamdulillah, wacha sijui nirudishe kipaza sauti kwa Sheikh Ramadhani ndio ampatie Sheikh ama vipi? Wacha nimkabidhi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu, na tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kweli watazamaji watukufu wa chaneli hii yetu, kazi tunaoifanya bado tunaendelea kuifanya na tutaendelea kuifanya. Ama kweli leo tumechukua muda mwingine na mkondo mwingine kabisa wa kuwatembelea vijana hawa, maana tulikuwa tumesomesha kidogo, lakini sasa tumeanza upya kuwatembelea ili tujue kweli mazingira wanaokaa wao, maana mtu akishatamka shahada kuna mambo ambayo huwa anapitia kulingana na familia zao, marafiki zake na nini, ili tuone wanakaa vipi, wanakaa na majirani vipi, wamekumbana na nini. Kwa hiyo inshallah tuko hapa na hatutazungumza mengi isipokuwa kwanza tuzungumze na wao ili tuweze kujua shida walizonazo, wanaishi vipi, ili tuweze kuwapatia habari. Kwa sasa, kwa sababu tumeingia tu sasa hivi na hatujazungumza nao, ndio tunaanza sasa hivi, ili wakitupa habari na sisi tuwape nyinyi habari ili mjue nini inaendelea katika migongo ya wale waliosilimu. Kwa hayo machache yatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, na shukran sana mashekhe wangu kwa kuweza kusema mawili matatu kuhusiana na shughuli yetu hii. Ama hiki ni kipindi chetu ambacho ni kipindi kipya, hakijazoeleka sana cha kuwatembelea waliosilimu. Kwa hivyo tunaonelea huenda labda tutakuwa tunakiita after shahada, kwa sababu baada ya mtu kushuhudia ama kusilimu kuna mengi ambayo huja baadaye, na hayo ndio tunataka kuyaangazia katika kipindi hiki cha after shahada inshallah. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Abubakari, hebu kwanza wasalimie Waislamu kwa kuambia assalamu alaikum.
Naam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka wewe ni katika vijana ambao wamekuwa waliosilimu na wamekuwa wakifuatilia mafunzo ya Uislamu pale katika msikiti wa Maganjo. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Leo tumetembea hapa kwenu. Hauna kaka, hauna mama, hauna baba au vipi? Naona uko peke yako na marafiki zako tu.
Kona, lakini hawajatoka kazi.
Hawajatokelezea job. Ndio tunasema hivyo huku mtaani, hawajatokelezea. Inshallah. Abubakari, tangu silimu, vipi uzuri gani labda umeona au challenges gani umeona katika Uislamu?
Katika Islamu hakuna kitu, hakuna challenges nimepitia. Mambo yote imekuwa shwari.
Kila kitu kinaenda shwari. Na labda wazazi walisemaje uliposilimu ama uliwahi kuambia kwamba umesilimu?
Niliwaambia lakini hakuna kitu ambacho waliniambia. Walikubaliana.
Walikubaliana wewe?
Naam.
Sana sana unaishi na nani hapa nyumbani?
Mama na baba.
Mama na baba. Kwa hivyo unatarajia watafika saa hizi au labda hawaji?
Unaweza chelewa kiasi. Naam.
Haina neno. Kwa hivyo huyu ni kijana Abubakari, japo anaonekana kama ameshtuka kuona maiki sijui. Au tuzime maiki?
Hapana.
Hebu ongea kama wengine wanasema kama rijali, yani rajulun qawiyun. Ongea kama mtu amekula. Umepata lunch?
Naam.
Basi unaongea kwa sauti kidogo eh.
Ndio.
Kabla tujarudi kwa bwana Abubakari, hapa vijana waliosilimu nawaona hapa kuna Musa, kuna Yusuf, kuna Bashiri, kuna Abdulaziz. Ni nani katika nyinyi?
Yasini ni yule.
Wewe ndio Abdulaziz huyu.
Abdulaziz. Abdul Majid. Abdul Majid ni huyu.
Sijali, ni uzee pia unabisha hodi. Sasa inshallah nataka ni tuwasikilize nao pia, maana wameandamana nasi japo wametoka sehemu inaitwa Tambaya. Tambaya ni huko ukielekea Nyeri town, ukitoka Mukurweini kuna mto unaitwa Gura, si ndio? Ule ndo ule huyo Mpotimo, ndugu yetu Mpotimo huyu mnamuona hapa.
Niko na teke sana ile game.
Lakini alibadilisha jina Yasin, sio?
Yasin. Mashale Yasin.
Sasa huyu alikuwa anasema anaitwa Mpotimo, lakini hilo jina tulifuta. Anasema huo mto wa Gura ndo unaenda teke sana Afrika, yaani wanasema the fastest river in Africa. Basi tutaweza kuwatembeza huko siku moja inshallah. Tulikuwa tumeenda juzi, lakini hatukufanikiwa kufanya Dawah mtaani kwa kuwa kuna kijana mmoja Abdallah amefiliwa na babu yake, kwa hivyo kulikuwa na msiba na inshallah tazikwa siku ya Jumanne. Kwa hivyo inshallah tutaenda kuweza kushirikiana naye katika msiba huo. Brother, hebu ambie jina lako.
Mi ni Abdul Majid Mwangi kutoka upande wa Gikondi Mukurweini. Mi Muislamu.
Mashallah, hao ndo waliosilimu siku ile ya mwisho kabisa wakati tulikuwa tumetembea kidogo. Hao ndo yani ile awamu ya kwanza kabla hatujavurugika kidogo. Haya, na wewe?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Mashale Yasin. Kwa jina la utani Mpotumo.
Haya, kijana machachari. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni John Karanja, bado sijasilimu.
Huyu mimi nikafikiri amesilimu bado. Lakini leo vipi?
Niko kwa harakati, nitakuja mwenyewe.
Ukisilimu John tutakuita Yahya, maana John katika Uislamu ama katika Qur'an ameitwa Yahya, Yohana Mbatizaji. Bwana Bashir.
Yeah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Abu Bashir Mwangi na mimi ni Muislamu.
Tunafurahi kwa kuwa ni Muislamu na tunasikia raha sana kuona Waislamu huko vijijini. Huyu mwingine hapa huyu. Na wao salimia Waislamu kwanza na wasiokuwa Waislamu pia waambie kitu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Abdurashid Muya. Nafurahia kuwa Muislamu. Sijapata challenge yoyote na tuko tu salama.
Sawa kabisa. Huyo ni Muya, Abdurashid Muya. Sasa kuna vijana wengine wako hapa kidogo, na nyinyi wasalimie hata kama sio Waislamu, tuweze kujuana kidogo. Nitaanza na dada hapa. Dada, habari?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Karo.
Ongea kwa sauti kidogo tu.
Karo Njeri.
Njeri. Wewe bado hujasilimu?
Hapana.
Yaani kusilimu kuwa Muislamu. Unajua wengine tunauliza hujasilimu, asema mimi si mnene, sitaki kupunguza weight. Unaitwa nani?
Naitwa Elastus.
Ni Muislamu au bado hujakuwa Muislamu?
Ai, bado.
Bado. Aya, na wewe?
John.
John.
Ndio.
Mbona umejificha kidogo huku bwana?
Naitwa Johnson.
Johnson, John Erastus. Aya, hao ndio vijana. Sasa nyinyi ni Wakristo eh? Kuna yule anajisikia kusilimu kabla tujaendelea? Lakini leo tunataka pia muulize maswali.
Tutawajibu tu. Kwa hivyo msikae mbali, karibieni hapa. Karibieni, karibieni tu hapa. Muulize maswali tuweze kuwajibu maswali labda. Lugha yoyote ile unajisikia uko fasaha. Nani? Oh, kuna wengine. Allah. Mashallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Musa Mwangi na nafurahia kuwa Muislamu.
Musa Mwangi, mbona leo nakaa hivyo na baridi vile imechacha huku?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina ni Yusuf Dirango na nafurahia sana kuwa Muislamu. Sina challenge yoyote isipokuwa uko shuleni.
Shuleni kuna shida gani labda?
Mwalimu mkuu anasema hataki kusikia mambo na mtu kuwa Muislamu kwa sababu uliingia huko ukiwa Mkristo na huna evidence yoyote ya kuonyeshana ati wewe ni Muislamu.
Evidence iko, tutakupatia certificate. Kama imamu huyu afanyiwe mpango apate certificate ya kusilimu. Katika nchi ya Kenya katiba inaruhusu mtu kubadili dini. Wacha nchi, hata katika Qur'ani, hata hiyo Biblia wanayosoma hiyo pia inakubali mtu asilimu. Inasema watu wasife isipokuwa wamekuwa ni Waislamu. Kwa hivyo hilo tashughulika na inshallah takuja mpaka shule kumwona huyo mwalimu, kwa sababu Kenya huwezi kumlazimisha mtu akae kwenye dini fulani tu. Hata rais wa nchi hii Bwana Uhuru Kenyatta huwa anatembea msikitini, tena tunafuturu japo hafungi, lakini tunafuturu pamoja. Na anajua Uislamu dini ya haki. Ni vile tu labda sijui, lakini pia yeye tunamfikishia inshallah. Sijui kama amesubscribe kwenye channel yetu au bado. Lakini tafanya mpango aweze kusubscribe. Kwa hivyo ndugu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, shughuli yetu ndio hivyo kama unavyoiona. Na amefika mwingine hapa. We kila siku tukitaka kwenda kutembelea waliosilimu hatukupati. Wasalimia Waislamu
Electrical Engineering and Electronics. Yeah.
kama Bwana Yasin na Abdul Majid. Hebu tuambie na wewe.
Mi mwanafunzi katika chuo cha Mukurweini Technical, mwaka wa mwisho, nasomea Water Engineering and Plumbing Services.
Yeah, ndio hivyo tunataka vijana ambao wamesoma katika Uislamu. Yaani kila nyanja tunakuwa na representation. Tukienda upande wa mechanical tunakuta kuna wakilishi. Tukienda udaktari, nani amesema daktari? Ni wewe? Alafu hakuna mtu sema anaweza taka kuwa imamu. Imamu yokosi haina hailipi nini?
Hiyo ni unique. Hiyo ni unique. Haina wengi.
Kwa sababu hata kwenye shule ambazo nimetembelea vijana Waislamu, ukimuuliza unataka kuwa nani maishani, hakuna mtu sema anataka kuwa dawa man, nataka kuwa shekhe msikitini, nataka kuwa imamu. Sijai kusikia. Ni vizuri tu kuwa na ambitions, isipokuwa pia ni vizuri tupate maduat, yani watu wa kulingania dini, isipokuwa bado haijakubalika kama kazi. Ni ile tunasema part time. Sheikh Yusufu akitoka kwenye mambo yake ya biashara zake aingie kwenye dawa, kimaliza shughuli zangu niingie kwenye dawa. Bado haijakuwa kazi rasmi eti hii huyu ni dai 24 hours. Hiyo utafungiwa nyumba. Wewe unasoma au bado? Hebu njoo kidogo huko. Umekaa mbali sana. Keti hapa. Nataka kujua kila mtu na shughuli yake. Tusiwe tukawa na vijana wanakamata watu kabari huku. Wewe unaitwa Bwana Abdurashid. Unasoma ama uliamua kukaa hivyo?
Saidi wanajitayarisha
Kufanya nini?
kuingia shule,
Wewe hujafikisha umri wa kwenda shule wewe ama sijakuelewa? Hebu tuelezee zaidi.
yaani ile kufanya course hiyo.
Course. Unataka kuwa nani maishani wewe labda?
Mimi nataka kuwa food masonry.
Kujenga kama vile msikiti, shule, nyumba. Aha. Hawa vijana sijui wanasoma au Erastus, unasoma?
Naam.
Tuambie zaidi kuhusiana na masomo.
Masomo iko tu shwari.
Na wewe unasomea wapi?
Anasema St. John.
St John. St John iko wapi?
Katuku Mukurweini.
Sasa wewe unataka kuwa nani maishani labda?
Electrician tu.
Electrician. Sawa. Maoni mazuri. Lakini tunasema insha Allah Mungu akijalia, sawa eh?
Naitwa John.
John, wewe unasomea wapi?
Yes. Pajiroini.
Jeroini.
Ndio.
Kila mtu nasikia hapa anasema mimi nataka kuwa fulani, nataka kuwa fulani. Wewe ungependa kuwa nani? Ama nataka kuwa comedian, maana unaona nafurahi sana.
Hapana. Ndio.
Nani?
Daktari.
Daktari. Nikupenda napenda kudunga sindano au bwana nani?
Johnson.
Johnson, ungependa kuwa nani wewe?
Daktari.
Sasa nyinyi mnataka tu tuwe wagonjwa, wagonjwa au vipi? Kwa hivyo bwana Imam,
Labbaik.
hawa vijana kidogo wapatie nasaha kwa kuwa na wanafunzi wako. Madamu anasoma. Wewe unasoma?
Ndiyo.
Naona ungependa kuwa nani? Sheikh Yusuf ananikumbusha pale, mbona umembagua huyo madamu?
Ningependa kuwa mpishi.
Mpishi. Wewe mnasikia mpishi anapatikana eh? Haya, Sheikh.
Wanunuaji wako au? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuweza kuipata fursa hii ya kukutana na vijana ambao kwamba wengine walisilimu, wengine bado tuko nao hapa. Hii ni nafasi ambayo kwamba haina wengi, ni nafasi ambayo ni mpya kabisa na ni wachache ambao kwamba wanaweza wakafanya kazi kama hii ambayo kwamba inafanywa na kina Shekhe Ramadhan Kuria bin Kaguo na Shekhe Yusuf pale. Ni kazi moja ambayo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba atawalipa inshallah. Tukiwa hapa yetu ni kutoa nasaha juu ya maisha yaliyoko katika ulimwengu huu na katika dunia hii kwa vijana wetu ambao kwamba waliingia katika Uislamu. Ama kwa hakika mtu hawezi kuwa Muislamu kwa leo na akajua kila kitu na akawa anatekeleza kila kitu. Ni lazima inaenda kidogo kidogo mpaka pale ambapo kwamba imani yake itakuwa inapanda, yeye mwenyewe vyengine ataviacha moja baada ya chengine. Kama tunavyoona katika sera zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na mfuko kamili ambao kwamba alikuwa wale ambao kwamba wanaingia katika Uislamu wanaweza kupawa mahala pa kukaa na kuweza kupawa mafundisho na yote ambayo kwamba anahitaji, ili kwa sababu aweze kufanya nini, apate yale ambayo kwamba ni malezi katika dini ya Uislamu. Lakini sasa kwa wakati huu ulivyo, hali ya misikiti ni shaghala baghala. Kwa hivyo inabidi baada ya kutamka shahada vijana hawa waweze kurudi nyumbani kwa wazazi wao na waweze kukaa na wao, waweze kusoma, waweze kupata mahitaji yanayohitajika. Kwa hivyo hapo kidogo ndio ambapo kwamba napo pia kuna changamoto, kwa sababu wale wazazi bado hawajafanya nini, bado hawajajua na wao Uislamu ni nini. Ataona tu mtoto afanya nini, ameingia katika Uislamu. Kwa hivyo vijana tunawahusia pamoja na kujihusia sisi wenyewe katika kumwogopa Mwenyezi Mungu na katika kuifuata dini. Dini hii ya Uislamu inahusisha sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara au ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anahusia sana vijana ni namna gani ambavyo kwamba watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja tu bila kumshirikisha na kitu chengine chochote. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hakuzaa, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hakuzaliwa, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hana mfano. Baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ako katika hali hii, la pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kapatiana nafasi Akasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwe munafanyia nini? Munawafanyia wema. Kwa hivyo wakati umeingia katika Uislamu, tunajua pengine kuna mafundisho ambayo kwamba utayapata, lakini tafadhali utakaposikia lile fundisho ya kwamba ambaye hajakuwa Muislamu anakuwa ni hivi, labda kama nitakuwa ninalitoa kwa member, nikishuka niulize juu ya hilo fundisho lisije likaeleweka vibaya likakuletea shida baina yako wewe na nani? Na wazazi. Wazazi hata kama si Waislamu, unaruhusiwa kuishi na wao kwa wema, na ikiwa kuna jambo ambalo anakuamrisha lakini haliambatani na dini yako, wakati unalikataa unatakiwa utumie nini? Hikima na akili ya hali ya juu. Usimwambie hilo mimi sifanyi, dini hilo mimi likataa. Ongea kwa upole, umwelezee aweze kukufahamu. Na tujue ya kwamba katika dini ya Uislamu kuna vitu ambavyo kwamba imekataza, na sisi ni vijana ama nyinyi ni vijana, tutatumia hiyo lugha. Nyinyi bado ni vijana. Kuna mambo ambayo kwamba katika Uislamu hayo mambo hayapo katika Uislamu. Pengine labda ulisikia au pengine hujasikia. Mfano kitu kama pombe. Pombe katika Uislamu ilikatazwa na ina mambo ambayo kwamba ni mawili, malengo ambayo kwamba ni ya kukataziwa. Kwanza, we mwenyewe dini ya Kiislamu inachunga utu wako, mubinadamu wako. Kwa yeyote ambaye kwamba anaweza kugusa, iwe ni pombe aina yoyote. Unajua, tusiingilie katika hali nyingine ya kiserikali, labda ya kibinadamu, ambayo tunaambiwa kwamba kuna pombe halali na pombe haramu. Si tunaambiwa hivyo? Katika Uislamu pombe yoyote ni nini? Ni haramu. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrun haramu. Kila chenye kulevya ni pombe na kila pombe nakuwa ni nini? Ni haramu. Kwa hivyo iwe ni ile ya kupikwa kienyeji ama ile inatoka labda Keroche ama breweries, pia moja kwa moja inakuwa ni nini? Inakuwa ni haramu. Tujue ya kwamba hiyo inafanya Astaghfirullah. Tujue ya kwamba hiyo tayari inakutoa katika ile uaminifu wako na katika ile ubinadamu wako. Inafika wakati unaheshimiana na wazazi, unaheshimiana na majirani, lakini wakati utakapokuwa umekunywa, nafikiri tunaona zile hali namna zilivyo. Nyumba nyingi sana tunaona ya kwamba wazee wanashindwa na kubeba majukumu, na kwa sababu alijifunza tu akiwa nini? Akiwa barobaro. Kwa hivyo vijana, tafadhali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia ya kwamba almajnunu fununu washabu shu'ba min aljunun. Anatuambia wenda wazimu ni aina nyingi na ubarobaro ni kifungu katika wenda wazimu, lakini tuchunge tutafanya namna gani, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauli nzito sana ya kwamba siku ya Kiyama, siku ambayo ni nzito, kuna wale ambao kwamba watapawa kivuli siku ambayo hakuna kivuli la kivuli cha Allah. Alipozungumzia hayo watu sampuli saba, mmoja akasema shabu nasha fi ibadatillah, ni barobaro yule ambaye ameinukia akiwa anafanya ibada za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawaomba vijana sana sana mudumu katika kufanya ibada, hasa hasa wale ambao kwamba wameingia katika Uislamu. Munatakiwa muonekaniwe tofauti ya kabla hamjakuwa Uislamu na hivi sasa ambavyo kwamba mumekuwa nani? Mumekuwa Waislamu. Ni kama vile ambavyo kwamba mtu ni mwanafunzi yuenda shule, anatakaniwa awe tofauti na yule ambaye haendi wapi? Haendi shule. Lakini leo ukifanya vitendo ambavyo yule ambaye haendi shule yavifanya, kila mmoja anafanya nini? Hukushangaa. Mpaka wakasema yule mzazi wake yuatupa tu pesa, lakini sio kwamba anafanya nini? Anasoma. Kwa hivyo tuone katika hali ambayo kwamba tunaishi katika hali nzuri, tutafautike ya vile hatukuwa Waislamu na hivi sasa amekuwa Muislamu. Kwa sababu Uislamu ni kunyenyekea na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwaje umejinyenyekea, utakuwaje umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu unapatikaniwa eti kwa sababu wewe ni kijana, pengine wakojoa hovyo hovyo barabarani, pengine watoa matusi ovyo ovyo barabarani. Sasa watu watashangaa, kwani huu Uislamu ni dini inaamrisha vitu kama hivi? Kwa hivyo tujue ya kwamba natakaniwa muwe vijana wazuri wa kupokelewa na wazazi, wa kuwaheshimu wazazi, wa kuishi vizuri na ndugu zenu, kuishi vizuri na majirani zenu. Kama vile alhamdulillah tumefika tunaona Abubakari hapa Amekujiwa na vijana ambao ni marafiki zake ambao kwamba ni majirani labda, na wengine inshallah atatuambia baadaye, maana we Mwenyezi Mungu ndiye anajua inshallah. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya kuonekana kwamba anaishi na wao vizuri na wanaelewana vizuri, ndio maana wakaweza kuja mahali kama hapa. Kwa hivyo tunawaomba vijana nyote, iwapo tunatembea, tungeomba pia muwaambie wazazi ya kwamba kuna wageni wanakuja, ama vipi Sheikh Ramadhan? Ili tukija hivi tuwe tunakutana na wale wazazi, wajue ya kwamba sisi tumekuja, waweze kuuliza maswali kama kuna lolote ambalo kwamba wanataka kujua la Uislamu. Kuna wazazi wengine hawajui, pengine hawajakuwa Waislamu kwa sababu hawajui. Kama mnavyojua msikiti wetu ni mgeni, mambo yake mageni mageni. Sasa inshallah pia tukija mkiwaambia ya kwamba tunakuja, tukikutana na wao labda kuna moja watauliza waseme labda Abubakar na hivi na hivi, tofauti ni nini, tuweze kufanya nini, kuwaelezea. Kwa hivyo kitu tunachoomba inshallah, tunawaomba muwe vijana wazuri, tunawaomba mshike ibada, tunawaomba mshikamane, mukae kitu kimoja, muwe watoto wa Kiislamu wazuri inshallah. Nafikiri hatutaongea mengi kufikia hapa, bali wapenzi watazamaji, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kushikana na kina Sheikh Ramadhani Kuria bin Kaguo kwa kufanya kazi hii ya da'wa. Nafikiri labda atakuwa ni imamu wa kwanza kuweza kupiga hii milima na mabonde. Maimamu kawaida yao ni alale kailula, akishamaliza saa kama hizi akunywa kahawa, akimaliza magharibi shafika swali magharibi, iwakaa tu pale pale karibu karibu. Lakini ukiona imamu ashaamua, ashaona ya kwamba hii msikiti nitakuwa peke yangu, kwa hivyo ashaanza kupiga kiguu ili tuone ya kwamba vipi ambavyo kwamba tutaweza kutengeneza Uislamu mahali ambapo kwamba Uislamu haukuwa. Alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa peke yake mpaka akiwa na kina Abu Bakari, hakuwa imamu wa kukaa msikitini, alikuwa wa kutembea kila wakati kuuliza. Hakuwa mtume na akawa imamu ya kwamba anakaa tu ale kahawa na pilau na biriani akae mahali pamoja, abadala. Ndio maana aliweza kusafiri sehemu tofauti tofauti kwa sababu ya kuweza kuufikisha Uislamu. Kwa hivyo inshallah, alhamdulillah, twashukuru. Twaomba vijana hawa wakina Abu Bakar na Yasini, nikimwangalia pale Abdul Rashid ako pale, Abdul Majid ako pale, Sheikh Yusuf yuko pale, tunaangalia Musa ako pale, Yusuf naye ako pale, mashallah. Yusuf, takuomba inshallah, hata kama umesema atakuwa nani, hebu chukua kazi ya huyu mzee pia nayo uweke juu ziwe mbili inshallah. Ama vipi? Hakuna mwanaslimu katika jina la Ramadhani wala la Imamu, mashallah. Wacha kazi Sheikh Ramadhani, hata majina pia. Astaghfirullah. Sheikh Yusuf, unaona wako akina Yusuf, lakini majina yetu hakuna. Alhamdulillah, inshallah tukisilimisha mwingine tutamlazimisha. Tutamlazimishia jina inshallah. Kwa hivyo inshallah taomba Yusuf, ulisema atakuwa nani? Inshallah engineer alafu dai. Ama vipi? Engineer alafu dai. Unamwona hata Sheikh Yusuf ni engineer na ni dai. Si unamwona? Huko msikitini ama anafanyaje? Si ni engineer? Mara naangalia ukuta umeenda hivi, mara dirisha limeenda hivi, mara mtaro umechimbwa hivyo. Sasa ndio kazi, ni engineer na pia ni dai. Kwa hivyo nakuomba nyote nyote zile kazi zenu muongeleshe na kazi ya dai. Inshallah Mwenyezi Mungu atawafungulia kila la kheri inshallah. Narudisha kipaza sauti inshallah kwa Sheikh wangu Ramadhani bin Kaguo. Mwenyezi Mungu vijana wajalie wawe vijana wema. Wakifikia wakati inshallah Mungu awape wake wema.
Amin.
Wake ambao kwamba watakuwa wanampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapatie wake ambao kwamba watakuwa wanapenda dini na wazae watoto ambao kwamba ni watoto wema inshallah. Tuomba Mwenyezi Mungu katika vijana hawa ajalie kila mmoja inshallah awe na mke zaidi ya mmoja, ili inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kizazi cha Uislamu kiweze kujaa inshallah. Najua Waislamu tuna bahati kubwa sana alhamdulillah ya kuwa na wanne inshallah. Kwa hivyo tujalie kila la kheri inshallah, na pia muombe kwa imamu inshallah naye awe wa kwanza kuwa na wanne inshallah, na Sheikh Ramadhani na Sheikh Ramadhani inshallah, na nyinyi mfuatilie hivi inshallah.
Sifuti, sifuti, lazima watazamaji wasikilize haya maneno. Imamu uwe wa kwanza, mfano wa kwanza kuongeza mke inshallah. Alafu vijana, unajua hasa kama hawa mkioa, alafu kila mtu apate Watoto watatu, watano, sita, saba. Madarasa inajaa haraka sana.
Mkuroeni Waislamu
Mkoroini, wacha kabisa. Inshallah. Kwa hivyo kama imamu alivyosema, mjaribu kuwa watu wema katika jamii. Yani society tunataka watu ambao ukipigwa mfano tunaambiwa kuwa kama fulani. Lakini hatutaki usiwe kama fulani ambao ni Waislamu kwa kuwa labda tabia sio nzuri. Tunataka watu ambao watakaokuwa na tabia nzuri. Na mimi nasikia vibaya kuona John bado hujakuwa Muislamu. John, niulize swali moja ambalo nitakujibu leo. Labda katika tangu na alafu yeye katika wote nafikiri ndiye ako na suna kubwa kabisa. Ameweka ndevu zimekubali kabisa. Ndevu ziko na rutuba kabisa. Niulize swali leo.
Sahii kwa Uislamu kuna prophets ama wako kuna prophets.
Yaani sasa hivi vile tuko sahihi, hakuna prophet sahihi.
Ndio.
Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao wengine fake tu, hao ni matapeli. Hebu naomba toa Qur'ani hapo tumpe maandiko kidogo, na wengine pia watafaidika hapo. Fungua hapo, tumejipanga. Kuna Qur'ani hapo, kuna vitabu vingi tu. Ndugu yetu anataka kujua labda katika Uislamu, labda huenda labda imamu wetu ni prophet. Maana Qur'ani kwa hapo chini. Manabii ni wengi. Alafu kabla sijasahau, ndugu watazamaji, pia tuko na Sheikh Ibrahim Gishine ambaye tumeandamana naye. Hakuweza kusema maana alibadilisha kiti. Nilimwona hapa mara amesimama, kwa hivyo hakuweza kusema. Nafikiri 33:40 Qur'ani sijui.
Muhammadi si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume.
Wa khatama nabiyin. Unasikia eh? Kwa hivyo hapa tunaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu aliyetajwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na yeye si baba wa yeyote katika sisi. Najua kuna watu wenye tabia kusema baba mtakatifu, baba mtakatifu, baba yetu, oh, tuombee, sijui ni mambo kama hayo. Kwa hivyo katika Uislamu hayo hayapo. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa nani?
Mtume
Kwa hivyo baada ya Mtume Muhammad, ukisikia mwingine kwa mujibu wa andiko hili, huyo si wa kweli.
sio kweli.
Hivyo ndivyo tunavyoamini na ndivyo ilivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe nikuulize swali. Wewe si wewe dini gani kwani? Ama ulibadilisha?
Mimi bado ni Mkristo.
Nani alifundisha dini ya Ukristo katika manabii?
Kwa Joseph. Joseph.
Joseph alifundisha Ukristo?
Ndio. Ndio.
Joseph yupi kwanza?
Sikumbuki jina la pili.
Hiyo ni mpya hiyo. Yaani alifundisha watu wa Kristo?
Nalifundisha Ukristo.
Mimi sikubaliani na wewe kabisa. Yaani ukisikia Ukristo kwanza ni dini ambayo kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri haijaandikwa popote katika Biblia. Hamna dini kama hiyo katika maandiko. Yaani kwa mfano unaona katiba ya nchi ya Kenya, jina Kenya linapatikana ndani kwa kuwa sheria hiyo inawalinda ama inawaongoza Wakenya na nchi yao. Lakini nashangaa dini haipatikani kwenye kitabu cha wafuasi wa hiyo dini. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Kwa mfano, hebu mwalimu tusomee Qur'ani 3:19.
Tuende kwa mpango, maana hii
Tatu, bwana mambo ya kupanga panga mambo huko.
dini ya kubahatisha bahatisha hii, mara ipo mara hamna, ndio imetuletea matatizo mengi tu. 3:19 kwanza ndio aone na macho, asije akasema wanafunguaga tu wenyewe, sijaiona na ni msomi pia. Aya, tushafika,
Nafikiri yeye hawezi kuwa unasoma electrical engineering na hujui kufungua vitabu. Tusomee
Kitabu
aya 19.
ndio ushaonyeshwa.
bila shaka.
Sema kwanza, sema bismillahi arrahmani arrahim.
Bismillahi arrahmani Arrahim.
Yaani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ndo lazima usome Qur'ani hivyo. Tuendelee.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unasikia? Haya, acha tumuongeze ingine. 85 hapo. 85 usikie inasemaje?
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika
Yaani akhira huko siku ya kiyama ama katika the next the hereafter.
Naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Sasa kwa hivyo kama wewe ukifa wewe sio Muislamu, Qur'ani inakwambia utapata nini?
Nitapata hasara,
Sasa kila mtu akifanya biashara au katika kutafuta tafuta utaka kupata faida au hasara.
faida.
Sasa ndugu yangu, kwa nini unataka kupata hasara? Sasa unaona Qur'ani imesema Uislamu ndio dini ya haki, na anayetaka dini tofauti na Uislamu atapata hasara. Hasara hii sio ile umezoea kuuza nyanya zinaoza zingine, au unauza mayai yamevunjika. Hii ni hasara ya kuingia motoni, sababu nasikia siku ya mwisho, yani akhira, atakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa. Tena sio hasara tu, hasara kubwa. Wao wanataka kwenda kupata hasara.
La hasha.
Uko tayari kusilimu?
Ndio.
Takbir. Ayayayaya. Takbir.
Allahu Akbar.
Ama mjui kusema takbir?
Allahu Akbar.
Mashallah. Ndugu yetu hataki hasara, anataka faida. Imam, msilimishe upate thawabu hizo na wewe.
Tayeb. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa Sheikh Ramadhani, kuna ujumbe hapa nimeupata, ujumbe mzuri sana kutoka kwa huyu kijana. Huyu hapa mwenye niko naye. Yeye alikuwa amejiandaa sana kupika inaitwaje vile?
Kuku au?
Karofo.
Oh.
Alikuwa amejiandaa kupika mvinyo, lakini kutokana na ile mazungumzo kuanzia juzi nimwambia katika Uislamu haifai, akachukua hizo vitu akatupa na kila kitu akawachana nayo. Kwa hivyo mashallah. Kwa hivyo inshallah huo ni ujumbe mzuri, vijana wanaendelea kuelewa na kujua ni lipi, na inshallah mtakuwa vijana wazuri inshallah. Uko tayari inshallah kujiunga na sisi mashallah?
Aha, mshikie.
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na ninakiri kwa moyo wangu na ninatamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo wangu na natamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Bar.
Kwa kutamka hivyo ushakuwa Muislamu.
Ndio.
Mashallah, mashallah. Alhamdulillah. Sasa ndugu yangu nasikia akiuliza, anauliza kabla hata sijamuuliza, kuna jina labda limekupendeza au tukupe jina?
Yaya.
Yahya. Alisema John. Yahya.
Yahya.
Hebu msomee katika Qur'ani asikie Yahya anatajwa wapi. Shika hii Qur'ani. 19 aya yake ya 12.
Inasema hivi: ewe Yahya, kishike kitabu hiki
Unachopewa
unachopewa kwa hima kubwa Na tulimpa hikima angali mtoto.
Unasikia huyu mnamuita ama sasa huko mlikuwa mnamuita Yohana Mbatizaji, sasa umevuka huko anaitwa Yahya. Kwa hivyo tutaendelea hapa chini usikie.
Na tulimfanya ni huruma kutoka kwetu na utakaso, na akawa mtawa na mwenye na mwema kwa wazazi wake, wala hakuwa jeuri asi.
Na mwema. Kwa hivyo Yahya kuanzia sasa hivi uwe kama Yahya aliyetajwa katika Qur'ani.
Na dua nzima hapa
Na hapa tunaambiwa alikuwa ni mtawa, na hapa tunaambiwa alikuwa sio jeuri na hakuwa asi. Kwa hivyo wewe alikuwa tena mwema kwa wazazi wake. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mwenye tabia nzuri, na wewe pia natakiwa na wewe uige tabia kama hizo. Nafikiri sababu ya muda utajisomea tu mwenyewe kwa kwingine inshallah. Kwa hivyo karibu sana sana katika Uislamu. Kwa hivyo from John to Yahya. Aya, naona mama yake Abubakar ameshatinga ameingia yani. Amefika. Sasa sijui kama tutapata fursa ya kuzungumza naye. Naam, kwa hivyo unaweza kumwambia kama tuko hapa inshallah tunaweza kuzungumza naye mawili matatu.
imeleta mafanikio. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima, na siku ya leo tukaweza kutembea maeneo kama haya, na pamoja na hayo maeneo kutembea tembea, Mwenyezi Mungu ametujalia tena kufungua kifua cha ndugu yetu hapa akawa Muislamu. Lengo na la madhumuni si kufika hapa, ilikuwa ni kuwatembelea wale vijana ambao wamejiunga na sisi ili tujue nyumbani kwao wanakaa vipi, sije kwa pengine wanatoka na hawajasema, lakini kijana alituambia amesema. Lakini pamoja na hayo ni vizuri kutembelea tuone wazazi wako wapi, ni akina nani, na huyu mtoto ametoka kwa mikono gani. Na ndio maana tuko hapa mama, kwa sababu si tunajificha. Na tulipokuja tukauliza mzee kama yupo, tukaambiwa mtachelewa kidogo katika ile kazi yenu. Sasa mama, huyu ni kijana wenu, sisi tumekutana huko, tumekutana na mimi ni mzee, na nikaona huyu kijana asiende kwa njia ambayo si nzuri, lakini alikubali kuwa na sisi. Sasa wewe ndio mama yake, na nafurahi sana kuona kwamba nimefika nyumbani na nimeonana na mama yake. Mtoto wako namjua vizuri, na labda utueleze huyu kijana vipi maisha yake, na unasema hajakwambia kwamba yeye ashakuwa Muislamu. Kwa hiyo wewe unaonaje baada ya kusikia mtoto wako amekuwa Muislamu, unasikiaje kwa roho yako?
Mimi sina la kusema, si tu aungane na nyinyi, lakini mimi ni Muorthodox.
Hakuna shida wewe kuwa Morthodoksi kama kukuwa Mkatoliki ama kukuwa dini gani, si vibaya. Najua kila mtu ana waamuzi wake kumtafuta Mungu kule anaona labda hapo atapendezewa. Na sasa huyu kijana hawezi kuwa tadharau wazazi kwa sababu yeye ameshakuwa Muislamu na wazazi wako dini nyingine. Hiyo yote tunawafundisha kuheshimu wazazi, kutii wazazi na kuheshimu ile dini ambayo mzazi ako nayo. Wewe unaona kama ametoa uamuzi mzuri ama namna gani?
Sasa ni uamuzi wake, siwezi kuelezea mambo yake kwa sababu sasa anafikisha 18 na mtu akifikisha 18 si anaweza pitia vile anataka.
Ni kweli mama, hapo umesema kweli, maana sasa hivi vile anaendelea kuwa mkubwa anakuwa na maamuzi yake mwenyewe, na kwa vile anakuwa na maamuzi yake mwenyewe, na saa ingine wale wazazi naye wanafaa kumuunga mkono katika maamuzi yake ili aweze kusimamia pale. Unajua ukimkemea uanze kumfanyia, ataanza tena kukua mjanja mjanja na kupita pita kando ambao si kuzuri. Lakini pamoja na hayo, kwanza tunashukuru kwa kusema kwamba ana miaka 18 na ana maamuzi yake mwenyewe. Wewe kutembelewa na Waislamu nyumbani kwako kwa mara ya kwanza umesikiaje?
Nimestuka.
Nini imekushtua mamangu?
Ni kitu sikutarajia.
Ama ni kuogopa unaogopa Waislamu ama ni nini kimefanya ushtuke?
Siogopi Waislamu, lakini sikuwa nikitarajia Waislamu kwangu.
Yaani tangu zaliwa mpaka uko na umri huu hujawahi kuona Muislamu ametembea kwako ama barabarani?
Hapana, sijawahi.
Oh. Si tuko hapa Maganjo, tumejenga msikiti mpya kwa hapa. Kwa hiyo vijana wanajua, na ndio maana tukaamua kutembea kwa kila boma ili tujue vijana wanaishi na kina nani, wazazi wao wako ama hawapo, ili tuweze wao, hiyo mambo iwe ni wazi. Kwa hiyo kwanza tumefurahi, sijui umetukaribisha kwa roho safi ama ndo
Karibu. Mko karibu kabisa.
Vile umestuka hivi, sijui tukitoka tena kijana aingie kwa matatizo, uanze kumwambia huku ndehera ndo ya huko.
Hapana.
Uko sawa kabisa mama?
Niko sawa.
Na mzee sasa hivi yuko wapi?
Sijui.
Ah. Sawa kabisa, sisi tunashukuru kwa kutukaribisha nyumbani kwako, ingawa sisi tumeingia kabla wewe haupo. Kwa hiyo yale tumekuona hivi tunafurahi sana, na tunakukaribisha pia kule msikitini utembee uone tu vile kuko. Najua mtu kuhama ama kwenda ni maamuzi ya roho ya mtu, vile umesema uko huko, hakuna mtu anapingana na imani hiyo, isipokuwa ni kutembea ili tujuane zaidi. Au unasemaje?
Mimi sina la kusema tu ni kumkaribisha na muwe mko nyumbani.
Tumeshukuru sana. Ama unasemaje Ramadhani? Mama anasema ametukaribisha na tujisikie tuko nyumbani. Wewe naye unasemaje katika maoni yako?
Kwanza nashukuru mama autekani kama kete ginya wagera marigo-inĩ. Alikuwa ameshtuka akabadilisha mpaka route, amepitia kwenye migomba huko na ni kwake. Sasa mimi nikashangaa, kwani unatoroka tena? Kwa hivyo wena kiurio ngĩũria Ithiramu ũmũthĩ tũgũcokeria. Una swali lolote?
Aca. Kĩrĩa ngũria rĩ, nĩ ngũria ũyũ baadaye.
Yule bado hajajua mengi, sisi ndo walimu wake sasa. Kwanza kama kuna anything unataka kuuliza kuhusiana na imani yetu, Uislamu, kwa nini mnafanya nini?
Hapana. Sitaki.
Na sisi tunakukaribisha pia ufuate kijana.
Nitajua tu.
Utajua. Asante, tunakuombea na tunaombea nyumba yenu iwe na amani. Tukirudi tunakuja tunakuta mko sawa, au sio?
Mko karibu.
Asante sana.
Acha kidogo niongee na mama. Hujambo mama? Kwa majina naitwa Saidi na mimi ndio imamu hapo msikiti hapo wa Maganjo. Nimeshukuru sana kijana, najua yeye ndio kwanza ametualika ama vipi? Kwanza kijana ametualika kuonekana hapa nyumbani ana free ile ya kuweza kufanya nini? Ya kuweza kutuita hata kama wewe ilikuwa hujajua, lakini yeye amechukua hiyo chance. Hakuficha, hakutaka ajifiche, alitaka atokee nje. Hata kama hajakuambia, alitaka ajitokeze nje waziwazi, ili pia wazazi, majirani, nani wajue ya kwamba yeye kwa sasa hivi ni dini gani. Kwa hivyo mama, uelewe ya kwamba kijana huyu tunajaribu kumpa nasaha kila wakati, na Mwenyezi Mungu amjalie awe kijana mwema. Ndio maana tumemwambia hata mambo ya vinywaji vingine ambavyo pengine vitafanya nini awachane navyo, ambavyo havikubaliki katika dini ya nini, ya Uislamu. Kwa hivyo tunataka awe kijana mzuri, kuheshimu wazazi, kuhakikisha kwamba mambo yake yote anayafanya straight, ama vipi, anayafanya yakiwa yamenyoka inshallah. Asome vizuri, na inshallah tuwatakia masikizano na maelewano, na nyumba hii iwe nyumba ya baraka na amani, na Mwenyezi Mungu aweze kuleta baraka usiku na mchana zimiminike hapa inshallah, riski zipatikaniwe za sahali inshallah, na masikizano inshallah. Kwa hivyo mama, hatukuwa na lengine bali tumekuja na hii siku ya leo akiwa ni ile sherehe yake, tukasema sisi hatutakuwa na vijana, tumekuja tu, akianza shughuli na vijana wenzake, sisi tutakuwa wakati wetu ushafika. Kama saa hii nafikiri wakati wa kurudi inshallah. Mara nyingine unatukaribisha mama inshallah.
Mko karibu.
Tuko karibu eh? Sawa inshallah, hata sisi pia nasi tunakukaribisha uje utembee tu uone ni wapi mahali panaitwa msikitini. Nafikiri ulifika moja fika.
Nitaletwa na ule wa Mbugu.
Utaletwa na Wambugu. Haya, Wambugu uweze kesho naenda church.
Si ndio?
Eh?
Kesho naenda Orthodox.
Unaenda wapi? Iko wapi?
Kwa huko Kiahu.
Oh, iko Kiaongo. Nafikiri nilikuwa nafikiri iko pande hii, niseme kesho upitie hapo uone tu vile ambavyo kwamba pako pamejengwa na ujue hii ndiyo nyumba ya Waislamu. Usisikie mbali, tunataka wewe mwenyewe ujionee, Na uone ni wapi ambapo kwamba kijana anakuja na tuko na yeye inshallah.
Naam, shukrani Imamu na shukrani kila mmoja aliyeandamana nasi kwa kuja hapa. Na mama pia tunashukuru kwa vile vile pia amekuja kusikiliza. Alikuwa ameshtuka, ametaharuki, lakini alhamdulillah. Kwa hivyo kwa sababu magharibi nayo imefika na lazima tuelekee msikitini, hatuna mengi isipokuwa ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allah.